Hifadhi moyo wa ibada. Amani hiyo iweze kuhifadhi moyo wa ibada. Mtu mmoja nilikutana naye nikiwa mchungaji wa Kariakoo miaka ile 2010, kama miaka 13 iliyopita. Anakuja pale, anamshusha mke wake na watoto, anaondoka nyumbani. Ana miaka 30 hajawahi kuingia kanisani. Lakini kipaimara watoto wake tumewapa ubatizo, matendo ya neema, na anakujaga kanisani. Anawashusha watoto wake pale mlangoni, alafu anaondoka zake, anakwenda kukaa baa mpaka ibada ikiisha, anakuja kuwachukua na mke wake. Lakini yeye kanisani hakanyagi. Nikaona huyu sio. Haji kanisani, tutaonanaje? Nikatafuta safari, nikamfuata nyumbani kwake. Nikaenda kumwambia nimekuja uniambie ni kitu gani kinachokusababisha unashindwa kuja kanisani. Akanieleza. Akaniambia kuna jambo lilitokea kanisani likamkwaza maisha yake na akachukia. Mchungaji wa zamani ananitajia, na mchungaji mwenyewe alishakufaga. Waliudhiana, sijui walikutana wapi huko walikokutana, wanajua wenyewe. Akaniambia nilikwazika sana. Nikamwambia yule alishakufa, lakini ni mtu aliyekukwaza, sio Mungu na sio kanisa. Kwa nikazungumza naye, nikamwambia mpaka hapo kwanza uko nje ya kundi, lazima tukurudishe kundini. Bahati nzuri akafurahia, akakubali. Alipopata neema ya kufunguliwa akarudishwa kundini. Akawa Mkristo mzuri, na alipokuja kanisani nikamchagua kuwa mzee wa kanisa. Kamteua kwa mamlaka niliyopewa na kikatiba, akawa mzee wa kanisa. Akatumika kwenye uzee wa kanisa kwa miaka mingi, lakini alikuwa amekata tamaa. Kwa nini? Amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu, akili zote, iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Kuna amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu ili kuhifadhi nia na moyo, moyo wa ibada, moyo wa kutumika, moyo wa kufanya kazi. Unajua kuna watu ambao hata huko ofisini umeshaondoka, hauna moyo tena wa hiyo kazi, hata kwa sababu ya makwazo hauna moyo tena. Utakwenda kusaini tu daftari, na siku hizi mnasaini kidigitali, unaingia na baadaye utasaini kidigitali kutoka. Is up to you. Ulishaamua kwamba iliache liende. Waswahili wa hapa kwetu nasema bora liende. Iwahifadhi mioyo yenu. Amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu iwahifadhi mioyo yenu. Moyo wako upate kuhifadhiwa, na moyo wako upate kuhifadhiwa na mambo ya kiroho, mambo ya kiuchumi, mambo ya kifamilia, moyo wako upate kuhifadhiwa. Labda nizungumze hapa uelewe ya kwamba akili ipitayo amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu. Hebu punga mkono wako pamoja nami mpaka kule nje. Hebu punga tena. Ya, macho ubaoni, nisikilize sawa sawa. Sababu naona hapa pana shida kidogo. Pana shida na baadhi ya watu. Unahitaji amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu ikuhifadhi nia na moyo. Uwe na nia ile ile. Kwa sababu kuna watu wengi ile nia ya ndani imeshambuliwa kabisa. Hauna tena ile nia, hauna nia kwa sababu ya watu uliokutana nao au mazingira magumu uliokutana nayo. Mimi nikiangalia amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu wote katika Biblia, nina kesi nyingi za kibiblia. Lakini moja ni mjane wakati wa Elisha. Huyu mume wake alikuwa amekopa na deni likamtesa akafa. Elisha akiwa nabii. Akafia kwenye madhabahu miguuni pa Elisha. Akazikwa wakati Elisha akiwa pale kama mchungaji, akazikwa. Yule mwanaume akafa, akazikwa. Lakini akawa amekopa na riba imeongezeka sana. Watoto wake wakatangazwa kuuzwa. Vitu vyote vilishauzwa. Isipokuwa sasa kilichobaki ni watoto. Watoto wake wawili wavulana wanauzwa wakawe watumwa. Sasa Biblia ninayosoma inaniambia alikuwa na Amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu wote ilimuhifadhi moyo na nia. We kama unasali kanisa ambalo na madhabahu ambayo mume wako amekaa kwenye hiyo madhabahu, tena alikuwa mwinjilisti, mtumishi, amekaa hapo na madeni, amekufa. Alikuwa anamwambia Elisha kila siku sina deni, haku. Yaani hivyo ungeweza ukaanza madhabahu gani? Mume wangu amefia hapo madhabahuni, wangeweza kumfanyia hata harambee, wangeweza hata kumchangia, hata mchungaji hakujali, hata mpaka mume wangu amekufa. Yaani ungeweza ukaondoka hapo na mambo lukuki kwenye moyo wako. Na ndio maana sasa watu walio wengi wanahama kutoka eneo moja kwenda jingine, wanahamahama kwenye madhabahu, wanahama kutoka kanisa hili kwenda kanisa jingine. Huyu anahamia hapa, huyu anaenda kwa nabii, huyu anakwenda kwa mtume, huyu anakwenda kwa hivyo, anakwenda kwa kuhani, hivyo. Kwa nini? Nia na moyo wa ibada unaposhambuliwa, inahitajika amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu. Cha kunishangaza, huyu mama alikuwa ana amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu, akarudi tena kwenye madhabahu ile ile. Unajua, mara hii akarudi akamwambia Elisha, unajua mume wangu alikuwa anatumika kwenye madhabahu hii, lakini unajua mume wangu alikuwa na madeni na anayetudai amekuja kutuchukulia watoto wetu wakauzwe. Ndio kitu cha mwisho, watoto wangu wanabakia kuwa watumwa na mimi ni mjane. Kama kuna jambo naloliona la ajabu ni yeye kuirudia madhabahu ambayo mume wake akiwa mtumishi kwenye hiyo madhabahu hakuna kitu kilifanyika kwenye familia yao. Lakini alipokuja mara hii, Elia akamwambia, una kitu gani nyumbani? Akasema nina chupa ya mafuta. Akamwambia nenda, hii ni kazi ndogo. Nenda kakusanye vitu, nenda kazime vyombo vitupu mapipa kwa mapipa, alafu ulete hayo maji, hayo mafuta, ujifungie wewe na watoto wako chumbani, umimine yale mafuta kwenye vile vyombo vilivyo vitupu. Na yule mwanamke akafanya hivyo. Na mafuta yale, Biblia inasema yalikuwa ni mafuta very expensive, kwa sababu yalikuwa ni marhamu. Miaka 2000 baadaye Yesu alikuja kupakwa hayo mafuta ya marhamu na mwanamke mmoja pale Yerusalemu, mpaka Yuda mtunza hazina akanungunika, ambia haya mafuta ni ya gharama mno, yangeuzwa wakapewa maskini. Manake ninyi watu wote mlioko hapa mnajua kwa hakika ya kwamba mchungaji hahitaji kitu cha gharama. Mchungaji vitu vyake viuzwe apewe maskini. Hata Yesu ilikuwa hivyo hivyo, viuzwe apewe maskini. Wakalalamika watu, kwa nini haya mafuta ya gharama mmeyaleta kwa Yesu? Alikuwa very expensive oil. Lakini yule mama akaja kwa Elisha. Elisha akamwambia, nenda kauze hayo mafuta, lipa deni yako na mengine utumie kwenye familia ya kwako. Amani ikaleta production ndani, akatengeneza kiwanda, akalipa madeni, akapata financial freedom na economic freedom kutoka kwenye madhabahu. Ninawaombea hata wale ambao mmepita mapito magumu, hata kama umepita mahali ambako kuna mambo yanakukosesha amani, amani ya Mungu ipitaye akili za wanadamu ikuhifadhi hai, na Mungu akalete amani. Oh my God, wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe.